Wakazi wa wadi ya Shella Kisiwani Amu, kaunti ya Lamu, wamehimizwa kujitokeza kwa wingi wakati wa uchaguzi mdogo wa Alhamisi. Uchaguzi huo ni wa kumchagua mwakilishi wa wadi ya Shella ambao utafanyika tarehe 5. Himizo hilo limetolewa baada ya kufahamika kuwa wapiga kura wengi huwa hawajitokezi wakati wa uchaguzi mdogo. Rahma Rashid anatueleza zaidi.
Kampeni za uchaguzi mdogo wadi ya Shella kisiwa cha Amu zimeweza kukamilika hapo jana, huku wagombea mbalimbali wakijitokeza kujipigia debe. Kumbuka kwamba katika wadi ya Shella kumekuwa na kiongozi mmoja kwa takriban miaka 20 ambaye ni Azhar Mbarak, spika wa bunge la kaunti ya Lamu. Spika huyo aliweza kujiuzulu 2022 baada ya kuchaguliwa na kuwania wadhifa wa spika.
Sisi leo tumekuja kuuza sera, hatukuja kuuza sura, na tumekuja hapa kuuza pia hisi ya Mheshimiwa Toha. Wale wazee walokaa wa Shella pamoja na mheshimiwa wetu Azhar ambao sasa ni spika hawakuwa wajinga.
Siku ya tarehe 5 kupiga kura, hiyo ni siku yetu. Vituo vya kupiga kura vyote ni vyetu sisi, kwa sababu sisi ndio wenye Shella Ward na tushaamua.
Leo tunangoja tarehe 5 tumalize mambo yetu, tumpatie hatua na programu ile ametupangia tuweze kuipata kwa njia ya kisawasawa.
Nawaambia insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitawatumikia kwa heshima. Niko chini ya miguu yenu. Mimi si mheshimiwa, mimi ni mtumishi wenu. Nimekubali kuja kwenye cheo cha MCA. Kama ni zeo za kujiringa, mimi nilikuwa ni waziri. Sikujiringa katika cheo cha uwaziri, milango yangu ilikuwa wazi. Tena especially ikiwa mtu ni mtu wa chini, nikimpatia heshima kubwa sana.
Uchaguzi utakuwa wa amani na uchaguzi hautakuwa na vurugu yoyote, na kama vile miaka 20 hii ward imeweza kuwa dominate na ODM candidate, basi niko na imani kwa mara hii pia mgombea wetu wa ODM, mbali na umaarufu wake, mbali na ukakamavu wake, ako na record ya kazi kwa hii county nzuri sana. So niko na imani kwa kuwa tutaibuka tena kwa washindi.
Waliojisajili kupiga kura katika wadi ya Shella ni takriban watu 3,500, huku wawaniaji wanne miongoni mwa mwanamke mmoja wakijizatiti kuona ni nani atakayeibuka kuchukua wadi hii, ikizingatiwa wadi ya Shella ama eneo la Shella ndilo kitovu kikuu cha utalii katika kaunti ya Lamu. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.